Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, Dominika ya tatu ya Majilio, mwaka B wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 61 mstari ule wa kwanza hadi wa pili a na mstari ule wa 10 hadi ule wa 11. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ile ya 5 mstari ule wa 16 hadi ule wa 24. Na somo letu la Injili linatoka mwinjili Yohane ile sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8 na mstari ule wa 19 hadi ule wa 28. Baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike usafiri nami katika tafakari ya neno hili la uzima ambalo linatoka katika Injili hii ya mwinjili Yohane sura ile ya kwanza mstari ule wa 26b hadi ule wa 27. Na maneno hayo yanasema hivi: Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hivyo ndugu yangu tunayosafiri sasa katika tafakari hii, nikuulize swali la msingi: lini utajinasua katika hali yako ya kujikweza ili Kristo aongezeke ndani yako na furaha yako itimie? Yohane Mbatizaji anasema toka ndani ya moyo wake, basi hii furaha yangu itimie. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Injili Yohane ile sura ya 3 mstari wa 30. Mtume Paulo anatupa njia ya kujinasua katika mtego wa kujikweza kusiko na sifa wala sia. Kwanza kabisa yatupasa kufurahi. Siku zote ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike ile sura 5 mstari wa 16 hadi 18. Yote tuyaonayo tumepewa na Mungu kwa muda tu, kama waangalizi. Hakuna kilicho chetu zaidi ya dhambi zetu. Hivyo yanipasa kutubu kila mara nidondokapo katika dhambi. Jambo la pili ni hili: msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, shikeni lililo jema. Kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike ile sura 5 mstari wa 19 hadi 20. Kulishika lililo jema ni pamoja na kujua kwa kina, kupembua jema na baya. Ifanikisha jambo hili katika usahihi wake, tutakuwa tayari kumsikiliza Roho wa Mungu ndani yetu katika utakatifu wake, na sio roho wa mtu ndani yetu katika utaka vitu vyake. Tatu, jitengeni na ubaya wa kila namna. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike ile sura 5 mstari wa 22. Ni vigumu kujitenga na ubaya wa kila namna ikiwa maisha yako au yangu yanasukumwa na sifa, hatia, maarufu, ukubwa pasipo kutumika, chuki, visasi na yote yale yenye kunitia upofu katika kuiona na kuisimamia haki na kweli. Anaye tustahilisha katika yote ni Mungu mwenyewe, na katika mantiki hii hukumu yake ni ya haki. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi, nafsi yenu na roho yenu Na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike ile sura 5 mstari wa 23. Kwa kipindi hiki kilichobaki, tukiwa tunamsubiri Bwana na Mwokozi wetu, binafsi yanipasa kujitakasa na kuepuka kuishi kwa hatia. Mungu wetu ni mwaminifu, ambaye awaita naye atafanya. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike ile sura 5 mstari wa 24. Na wakati ndio huu wa kumruhusu Mungu atende ndani mwako kadiri ya mapenzi yake. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Jitengeni na mabaya wa kila namna. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike ile sura ya 5 mstari ule wa 22. Tuombe. E Yesu na mkombozi wangu, usiniache nipotee katika udhaifu wangu. Furaha ya kweli imo ndani na katika kweli yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, lakini zaidi usiache kumega mkate pamoja. Asante.